Miaka 12 iliyopita Kasolo alikuwa mwathirika wa shambulizi la tindikali ya acid. Mtu ambaye wakati alifikiri ni rafiki yake alimgeuka bila kutarajia. Anasema hata ikiwa ni miaka 10 sasa, lakini anakumbuka kumbukumbu ya shambulizi hilo.
I knew that this is acid because I have
Nilitambua hii ni tindikali kwa sababu nimeshasikia watu wakimwagiwa tindikali. Kwa hiyo mara moja niliposhambuliwa nilihisi ndiyo hiyo. Ilikuwa nyingi sana. Macho yangu yalianza kuungua na ngozi ikiniuma sana.
Daniel alikumbwa na hisia ambazo waathirika wengi wa shambulizi la aina hii wanapata: kukosa kujiamini na kukosa kuamini watu wengine. Alifanikiwa kuhamia mahali pengine kwa msaada wa familia yake, na baada ya kufanyiwa upasuaji mara nyingi, na akafanikiwa kufungua duka la vifaa vya kielektroniki. Taasisi isiyo ya kiserikali itwayo End Violence Uganda imefuatilia matukio 42 kwa mwaka 2018. Mwathirika mdogo kuliko wote alikuwa na umri wa miezi 10. Kesi nyingine mbaya zilikuwa ni pamoja na watoto wawili ndugu wa kike wenye umri kati ya miaka 3 hadi 5, lakini polisi wana rekodi ya kesi nne tu kwa mwaka huo. Mashambulizi mengi hayaripotiwi aidha kwa uoga wa ulipizaji kisasi au waathirika wamejikita katika matibabu na usalama wao. Lineti Kirungi, ambaye pia ni mwathirika wa shambulizi la acid, anasisitiza kuwepo na sheria maalum.
First policy we want to include there is a non-bail policy for acid perpetrators.
Sera ya kwanza tutakayokuwa nayo ni kupendekeza pasiwepo na mtu kuachiwa kwa dhamana baada ya kufanya ushambuliaji wa tindikali.
These people shouldn't be bailed out. And we also come, we need the sentence to be like it must be clear.
Watu hawa hawastahili kupata dhamana, na pia tunahitaji hukumu iwe wazi, kwamba iwe wazi mtu akimwagia mwenzake acid na ikithibitika ana makosa, mtu huyo lazima afie jela.
If some, like it must be clear. If someone has poured acid and it has been proven guilty, this person must die from jail.
Kwa mujibu wa taasisi isiyo ya kiserikali Action Aid yenye makao yake Uingereza, wanawake ndio wako hatarini zaidi kutokana na shambulizi ya tindikali kuliko wanaume. Inafikiriwa kwamba hii inahusiana na umuhimu unaowekwa kwenye jamii juu ya umbo la wanawake, ikiwa ni njia ya kudhibiti miili yao. Jennifer alishambuliwa na rafiki yake kwa sababu ya wivu kutokana na mafanikio ya biashara yake.
You cannot walk every time.
Huwezi kutembea nje, muda wote ukiwa nyumbani, unakaa chumbani, unaogopa watu wasikuone. Kama watu wakikuona, wanakuogopa na unalia kwa jinsi ulivyo na maumivu na unaonekana vibaya.
Baada ya shambulizi huko, alipoteza kazi yake, ilimbidi arudi nyumbani kijijini kwa sababu ya jinsi hali ilivyo kwa sasa. Mama huyu wa watoto wanne sasa anafanya biashara ya kuuza baa ili kujikimu kimaisha, akilala kwenye kisehemu kidogo kwenye duka hilo. Waathiriwa wa mashambulizi ya acid wanakubaliana kwamba lazima sheria ibadilishwe. Kwa sasa mashambulizi haya yako katika kipengele cha kamata wote wanaohusika na shambulio. Kama ukikutwa na hatia, baadhi ya washambuliaji wanatoka jela kabla ya mwathirika hata hajatoka hospitali. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.